Mara nyingi sana adui anapokuja kwako analeta dhiki kwa ajili ya ku destroy imani yako. Analeta dhiki ili angalau uvutiwe, akushawishi kwamba adui siku zote anakushawishi, anakushawishi na zawadi, unajikuta upende zawadi, upende hiki, upende hiki, akutoe kwenye line ili upoteze sifa. Ndio maana ukimpenda Mungu kwanza utamwamini anachokupa yeye ni sahihi. Ndio maana hautapokea kila ambacho unajua yeye hapendi upokee. Watu wengi wanashawishika na vitu. Kule ametueleza yeye ndio anatuombea. Kuna wakati unaanza kutafuta akili zako kutatua matatizo, wakati Mungu anasema usiogope, nitakutatulia. Lakini upendo ukitoka, utasikia umeenda kwa Kalimanzira, nataka msaada huku, nataka. Kuna wakati ujue Mungu atakupigania hata kama unapita kwenye shida. Huwezi kumuona Mungu kwa kiwango kikubwa kama haumpendi. Pende Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikupenda kwanza. Na kwa nini? Kwa sababu asili yako wewe ni Mungu, sio binamu, sio mjomba, sio shangazi. Wako watu watakukataa, lakini jua ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema, hawezi kukuacha. Tatizo watu wengi lifika mlipopita kwenye shida mkaona Mungu hawezi tena, hawezi kunisaidia, kaniacha. Upendo ukapungua, na upendo ulipopungua ukaanza kufuata system za uchawi, za uharibifu, ukafanya vituko. Hakuna aliyekupa hizo akili, hakuna aliyekupa hiyo sura, hakuna aliyekupa nini, ni Mungu kakupa, na yeye ndo anajua thamani yake. Wako watu watataka kuchezea wa uhandsome wako, wakutumie, halafu anasema ile kwenye, anasema wanakuchuna, wakishamaliza wanakuacha. Lakini Mungu anathamini, anajua kile ulicho nacho na anaelewa thamani yake. So love God. Ukipenda Mungu, anasema Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo ukiwa na upendo katika Mungu, una Mungu ndani yako, na hakuna kitu kitavuruga maisha yako.